Na msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, tunakutana tena kwenye Pata Ufahamu. Wadhamini wakiwa kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assemblies GRA ambalo lipo Shuno katika manispaa ya Kahama. Leo Jumanne hakuna ibada kanisani, Jumatano pia hakuna ibada. Kesho ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani, lakini Alhamisi pamoja na Ijumaa ni siku maalum kwa ajili ya ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30, lakini Jumapili ibada kuu ni saa 2:30 asubuhi. Hao ni wadhamini wakuu wanaofanya uweze kupata ufahamu. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki na leo tunaendelea na somo letu la jana, lakini tutajikita katika kipengele kinachosema vitu vinavyoweza kukuficha usionekane. Kwa hiyo waweza kuwa uonekani katika mambo mbalimbali. Kwa undani zaidi wewe kuwa sambamba tu pamoja nasi katika kipengele hiki cha Pata Ufahamu. Studio ninaye mtu wa Mungu. Shalom shalom mtu wa Mungu.
Shalom Maranatha.
Karibu.
Amina. Twende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, sifa na utukufu zikurudie wewe unayezungukwa na heshima, adhama, ukuu, enzi na mamlaka. Uwepo wako unatisha kama nini. Tazama malaika walioko mbele za kiti chako cha enzi wakianguka na kusujudu na kulitukuza jina la mtakatifu Kristo Yesu, ambaye alichinjwa akajinunulia ufalme wa kikuhani, taifa takatifu teule la Mungu, na kufanya ufalme wa Mungu ujulikane katika wanadamu wote. Na nuru yake ilipoangaza, giza liliondoka kwenye maisha ya watu, maana nuru ina nguvu kuliko giza. Na asubuhi ya leo tunaenda kuliondoa giza lililofunika maisha ya watu wa Mungu mahali popote pale walipo. Yamkini waweza kujiona wako sawa, lakini giza linaficha, giza linafunika. Bwana wa majeshi, ninaomba ukaangaze na nuru yako ikaangaze katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Leo tutaenda kujifunza na kutafakari vitu ambavyo vinaweza kukuficha usionekane. Na ningeweza kuuliza ni kitu gani ambacho kimefunika maisha yako ili usionekane. Nilipokuwa nina tafakari asubuhi, kwa nini watu wengi mambo yao yanafichwa? Kwa nini na wao hawaonekani, vitu vyao havionekani? Nikagundua ya kwamba nuru ikiondoka, giza linatawala. Nuru ikiwepo juu ya maisha yako inatawala na kusababisha mwangaza uweze kuonekana. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Isaya sura ya 60, ili ni agizo kwa watu wa Mungu kuona vitu vinavyoweza kukuficha usionekane. Neno la Mungu linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Hili ni agizo, anaambiwa mtu wa Mungu aondoke aangaze kwa sababu nuru yake imekuja. Anasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana na kukujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Ukiangalia tangazo hili linasema na mtu wa Mungu ili aondoke aangaze, kwa sababu au kwa kuwa nuru yake imekuja, na utukufu wa Bwana umemzukia huyo mtu wa Mungu. Ukiangalia ule mstari wa pili anasema, maana giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Tatu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Kwa hivyo unapokuwa huna Mungu ndani yako, nuru yake na utukufu wake unakuwa haupo. Ndio maana watu wengi wanaenda kuosha nyota, wanaenda kujitakasa mikosi ili waonekane. Watu wananunua ngekewa ili waweze kupata bahati za mafanikio kwenye maisha yao. Watu wananunua Carolite ili waweze kuchubua nyuso zao waweze kufanana na wazungu ili waonekane kwamba ni wazuri. Watu wanavaa mavazi meupe ili waonekane. Watu wanavaa viatu virefu ili waweze kurefuka. Kwa hivyo kila mtu anajitahidi kwa kadiri ya uwezo wake ili aonekane, asifichike. Lakini kuna vitu vinavyoweza kukuficha usionekane, hata kama umevaa nguo nyeupe, hata kama umevaa viatu virefu, hata kama umepaka lipstick, hata kama umepaka shadow. Zinaitwa nini shadow? Mashadow hayo mnapaka poda, vyovyote vile unavyoweza. Hata kama umeachia ndevu zinafanana za Osama, hata kama umevaa kofia, unaweza ukajitambulisha kwa sauti yako, mwenendo, mtembeo na kadhalika. Lakini kuna vitu vinavyoweza kukuficha usionekane. Unaweza ukasoma ili uweze kutengeneza CV yako ambayo hatimaye wakati umekufa waisome kwamba ulisoma mpaka chuo kikuu, ukaenda Makerere, ukaenda wapi, ukachukua PhD Marekani, Harvard na kadhalika. Vitu vingi ambavyo mwanadamu anavifanya ili kujitambulisha, kujulikana, lakini bado kuna vitu vinavyoweza kumficha mtu huyu aliyesoma. Tuna wasomi wangapi leo ambao wako Tanzania? Kulikuwepo na mzee mmoja ambaye ni marehemu sasa, alikuwa anaitwa Tunte Mekesanga. Alikuwa na degree zaidi ya 6, lakini hakupewa uongozi wa aina yoyote. Na Mwalimu Nyerere alisema huyu hatakuja kuwa kiongozi, alishakuwa mbunge na mbunge wa muda tu. Kwa hivyo kusoma hakuwezi kuondoa kile kilichokuficha usionekane. Kuwa na pesa au kuwa na mali hakuwezi kuondoa vitu vinavyoweza kukuficha usionekane. Kuwa na sauti kubwa, kuwa na hasira, kuwa mkali ni vitu vinavyoweza vikakuficha ili usionekane. Na hapa nitazungumzia jambo moja tu ambalo linaweza likawa ni kitu kinachoweza kukuficha usionekane. Nitazungumzia tabia. Tabia kwa lugha ya Kibiblia inasema ni kama kipawa au ni kipawa kama kito cha thamani machoni pa mtu pake aliye nacho. Kuna watu wengi wana vipawa, watu wengi wana vipaji, lakini vipaji vyao, vipawa vyao vimefunikwa. Kuna watu wana karama, lakini karama zao zimefichwa. Kuna watu wana macho yote mawili, lakini hawawezi kuona vitu vilivyoko sirini au vitu vilivyoko gizani kwa sababu ya tabia. Kuna watu wana akili nyingi, na nitazungumzia akili pia, nitazungumzia umaskini na kadhalika, udhaifu na kadhalika. Vitu vingi ambavyo mwanadamu vinamgusa, vinamficha asiweze kuonekana. Mwandishi wa kitabu cha Mithali anasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Sasa inategemea tabia gani ulizo nazo kama kipawa chako Kinachoweza kukufanya ufanikiwe au usifanikiwe, kinachoweza kukufanya usionekane au uonekane. Ili uweze kuwa mtu ambaye ni key figure kwenye jamii, ni lazima tabia yako iwe ni kipawa ambacho kinafanana na kito cha thamani. Leo tunaona almasi ziko Mwadui pale, leo kuna Tanzanite pale Arusha Mererani, kuna rubi kule Morogoro na kadhalika, kuna dhahabu hapa Kahama. Kwa hivyo vitu vya thamani vinamfanya mtu huyu aweze kujulikana bila hata kutambulishwa, bila hata kusemewa, bila hata yeye kujitambulisha, kwa sababu ndani yake kuna kipawa kama kito cha thamani. Tumesoma hapa kwamba Mungu anatoa agizo kwa mtu wake aondoke aangaze, kwa sababu nuru yake imekuja. Leo nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia ili uanze kuonekana. Ulikuwa umefichwa muda mrefu. Umezaliwa katika familia nzuri au familia kawaida ya kipato cha kati, umeenda shule, pengine umeishia shule ya msingi, umeishia shule ya sekondari, umeenda chuo kikuu na kadhalika. Lakini kuna vitu vimefunika maisha yako, kuna vitu vimekuficha. Wewe ni mzuri wa umbo, mzuri wa tabia, lakini kuna tabia inayoweza kukufanya usionekane. Yakobo anazungumzia juu ya hekima. Anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia ya kibinadamu na shetani. Kuna tabia za kibinadamu na shetani. Hizo zinawafanya watu wengi waweze kufichwa vitu vyao, CV yako kufichwa. Yaani ile CV yako haiwezi kutambuliwa, elimu yako haiwezi kutambuliwa. Utafanya chochote, hakuna mtu atakayekuambia asante, kazi yako ni nzuri, kazi yako ni njema. Utahudumia watu, mwisho wake utaishia kwenye kutukanwa. Utakirimu watu, mwisho wake watakusema vibaya. Ni vitu vinavyoweza kukuficha usionekane. Na tunawezaje kutoka katika haya? Ni Isaya 60. Utaona vitu ambavyo Mungu ameviagiza kwa mtu ili huyu mtu asifichwe, asifunikwe, ili aweze kuonekana. Nilisema tutazungumzia kitu ambacho kinaweza kumficha mtu ni tabia. Wewe una tabia gani ambazo zimepelekea usiwe mtu mwenye mafanikio, usitambuliwe, usitambulike? Kanisani unakwenda ndio, maombi ya kufunga na kuomba unafanya ndio, sadaka unatoa ndio, unajitahidi kuwa mwaminifu kila siku iendayo kwa Mungu, na umeamka asubuhi umeanza kupiga kelele, unamuita Bwana akuone, Bwana afungue milango, Bwana akunyoshe njia na mapito yako. Ndiyo, umefanya vyote, lakini kuna vitu vilivyoficha maisha yako. Na kuna watu wengine maombi yao hayavukagi hata kwenye ukuta, wala hayavuki kwenye dari, yanaishia hapo hapo kwenye chumba, na akitoka hapo anadhani tayari Mungu amemsikia. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Rahabu. Kipindi kile cha Agano la Kale kwenye kitabu cha Waamuzi na kitabu cha Joshua au kitabu cha Kutoka, utaona wanamzungumzia huyu mwanamke. Mungu amempa kila mtu kipawa chake ili kiweze kukusaidia uweze kufanikiwa. Tunasema mara nyingi shetani anaweza kukuficha kwa tabia mbaya usifanikiwe. Na hizo tabia mbaya unazijua wewe mwenyewe ulizonazo.
Zinaweza zikawa ni ukahaba kama alivyokuwa ambacho kimefichwa au kimefunika maisha yako. Kama Mungu amempa kila mtu kipawa, amezaliwa na kipawa, kila mtu amezaliwa na kipawa chake. Hata mimi haya ninayoyafanya yanatokana na akili za kuzaliwa. Kuna kile kitu kinaitwa akili za kuzaliwa. Ni vipawa ambavyo mtu anazaliwa navyo. Kwa lugha ya kidunia inaitwa kipaji. Kuna mtu anajua kuimba, hicho ni kipaji. Kuna mtu anajua, anaweza akafanya. Vipawa ni kama vito vya thamani ambavyo vinaonekana kwa mtu na vinapogeuka huweza kumfanya huyu mtu afanikiwe kwenye maisha yake, machoni pake yeye aliye nacho. Rahabu alikuwa ni kahaba, na huyu Rahabu hakuwa kahaba kwa sababu alitaka kuwa kahaba. Watu wengi leo ni makahaba si kwa sababu wanataka kuwa makahaba. Watu wengi leo ni walevi, lakini hawataki kuwa walevi. Ni vitu vinavyoficha maisha yao, ni vitu ambavyo vinachangia kuharibu vipawa vyao, kuficha vipawa vyao. Ukienda vijijini kule utaona watu, yani mimi ninashangaa, unakuta mtu alikuwa msomi, anastaafu, anarudi kijijini, badala ya kuitumia yale mazingira kayabadilisha kulingana na elimu yake. Ameenda kusoma Ujerumani au kasoma Marekani, akirudi kijijini anakuwa mtu yule yule. Mazingira yale yanaanza kumtawala, kumkandamiza, anabaki vile vile. Kuna jamaa yangu mmoja alikuwa anafanya kazi bandari, alikuwa msomi sana. Siku moja nikawa nimeenda kijijini, miaka nilikuwa namsikia, tulikuwa bado wadogo mpaka tumekuwa wakubwa. Nimekwenda kijijini, nimemkuta amestaafu, amekunja suruali, hana viatu, amevaa t-shirt haijafuliwa. Nikamwangalia mtu ambaye alikuwa anafanya kazi bandari, analipwa mishahara mamilioni enzi zile, lakini kipawa chake kimefunikwa, elimu yake imefunikwa, amebaki mtu wa kijijini, migomba ile imemfunika na akili zake zimekuwa za migomba. Watu wengi wamefunikwa, wamefichwa wasionekane. Mimi shemeji zangu wamestaafu, wamerudi kijijini, wamejenga majumba makubwa sana mazuri na umeme, lakini ukiwaangalia mpaka unajiuliza kulikoni? Unajua, mtu tabia yake inaweza ikasababisha afichwe, asionekane. Nimezungumzia habari za Rahabu. Nimesema kahaba. Hata wewe unayefanya kazi ya ukahaba, hukupenda kuwa kahaba, hukupenda kuwa mlevi, hukupenda kuwa mwizi. Ni kifuniko cha tabia. Hukupenda kuwa mgonjwa, ni kifuniko cha udhaifu kiko ndani yako. Lakini Mungu hajatupangia sisi tufunikwe, tufichwe, tusionekane. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ni kweli dunia itafunikwa kwa giza. Ni kweli kabila za watu zitafunikwa kwa giza, na utukufu wake utaonekana juu yako. Hapa ni kuchange mtazamo, kuchange mindset zako juu ya Mungu. Ni Mungu yupi unayemwamini mwenye kuleta habari njema za kukutoa hapo ulipokwama? Maana watu wengi wana miungu mingi, wana Mungu wengi. Lakini huyu Mungu ambaye anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia, na itaonekana juu ulionayo, juu ya imani ulionayo kwa Kristo. Kwa hivyo kama Mungu ametupa kila mtu kipawa chake kiweze kukusaidia, Kipawa hicho hakikusaidii leo. Ina maana kwamba kuna vitu vilivyoficha au vilivyofunika maisha yako usionekane. Rahabu, ukisoma historia, ndiko alikokuja kutokea ukoo wa Yesu. Huyu ambaye watu wanamnyanyapaa, pengine na leo wanakuogopa, wanakunyanyapaa kwa sababu ya tabia yako. Nataka nikwambie, kuwa na tabia mbaya sio mwisho wa maisha, sio kuanguka. Umebeba vitu vikubwa ndani yako. Unatakiwa ujipe moyo kwamba niko tayari kubadilika, niko tayari kuchange mtazamo wangu na misimamo yangu juu ya Mungu ninayemwamini, ninayemwabudu. Kwa hivyo tunaona wana wa Israeli walipotumwa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, aliyewapokea wakalala nyumbani kwa huyo mama ambaye alikuwa ni kahaba, alikuwa ni Rahabu. Na walipofika Yeriko walikutana na Rahabu ambaye aliwasaidia akawahifadhi mji wa Yeriko. Baadaye wakaja kuushinda na kuuteka. Ukiangalia macho ya nyama na akili za kibinadamu haiwezi kuleta majibu sahihi ambayo wewe ungeyatarajia kwamba kwa nini Mungu amtumie mtu ambaye alikuwa kahaba? Kwa nini Mungu atumie mtu mwenye... Lakini mtu huyu alibeba ukombozi wa taifa la Mungu, na hatimaye kizazi kingine kilitokana hapo mpaka Yesu akaja kutokea huko. Nimesema hivi, wewe binti, wewe kijana, wewe mama, wewe baba, kuna vitu viko ndani yako. Una kipawa ambacho ni sawasawa na kitu cha thamani machoni pako wewe uliye nacho. Kila kigeukapo hufanikiwa. Nataka kipawa chako kigeuke uanze kufanikiwa. Kama nilivyokuwa nasema, Rahabu alikuwa amefunikwa kwa tabia ya ukahaba. Sababu shetani alijua ya kuwa yeye atatumiwa na Mungu kuleta ukombozi wa taifa la Israeli. Yeye, ukoo wa Yesu utatokea kwake. Na hata ukiangalia maagizo ya Mungu anasema wamwache wasimguse yeye na ndugu zake, kwa sababu Mungu ana mipango na Rahabu. Mungu ana mipango na wewe. Jiambie nafsi yako, Mungu ana mipango na mimi. Mimi sio yule ambaye watu wanasema. Mimi sio yule ambaye adui anasema. Mimi siko hivyo. Hata kama leo utanihukumu kwa kifuniko cha tabia, utanihukumu kwa mwonekano wangu, utasema ninalinga. Kuringa ni tabia, ukahaba ni tabia, ulevi ni tabia, usengenyaji ni tabia, uongo ni tabia, kuwa msemaji sana ni tabia. Tabia ya mtu inaweza kumficha asionekane. Kwa hivyo kama Mungu ana mipango na wewe, usiogope. Siku inakuja, utaondoka, utaangaza, kwa kuwa nuru yako imekuja. Na leo pengine ndio mwisho wa vitu vilivyoficha maisha yako au vilivyokuficha usionekane. Leo utasema nitaondoka na kuangaza, kwa kuwa nuru yangu imenijia na utukufu wa Bwana umenizukia.
Mwezi unaokuja wa 10, utukufu wa Bwana utakuzukia, na mwezi huo utaitwa mwezi wa utukufu wa Bwana wa kunizukia. Kwa nini? Utukufu wa Bwana utaonekana juu yako, heshima yako itarudi, kipawa chako kitaanza kuonekana, heshima yako itajulikana juu ya mji. Watu watataja sifa badala ya kutaja tabia mbaya. Mungu huweza kufanya vice versa, ugeuza yalionekana mabaya uyafanya kuwa mema. Mungu ndiye anayebadilisha karakta, tabia za mtu. Nimesema wewe sio yule watu wanasema, wewe sio yule ambaye adui anasema, wewe sio yule ambaye watu wamekuchoka kwa tabia yako. Magomvi mtaani, kelele mtaani. Mimi nataka nikuambie usiogope, Mungu ana mipango na wewe. Kama alivyoweza kubadilisha tabia ya Rahabu kuwa chombo cha ukombozi, na wewe utakuwa chombo cha ukombozi. Kwenye familia yako walisema mtu huyu kashindikana, mtu huyu ametuchosha. Watu wamekuchoka. Usiogope, Bwana ana mipango na wewe. Jisemee hivi, Bwana ana mipango na mimi. Iambie nafsi yako, Bwana ana mipango na mimi. Hata kama kuna vitu vilikuwa vimenifunika, vimenificha nisionekane, leo nitaondoka na kuangaza. Sema nitaondoka na kuangaza, kwa kuwa nuru yangu imenijia na utukufu wa Bwana umenizukia. Bwana atakuwa utukufu wangu na utaonekana juu yangu. Utaenda dukani, utauza, wateja watakuja, kazi yako itajulikana, na ujuzi wako na maarifa ulionayo watu watayakubali. Sema nitaanza kukubalika. Sema watanikubali. Sema watanikubali. Lazima wakukubali baada ya vile vilivyokuficha vikiondoka, nuru yake Mungu ikikujia, ukiondoka ukaangaza tayari. Sikiliza mwana wa Mungu, Mungu ana mipango na wewe. Usiangalie maisha unayoyapitia, usiangalie mazingira yako yako tete, yako tata, yanatatanisha. Hali ya hewa inatabiri kinyume na matarajio yako. Usiogope, Bwana ana mipango na wewe. Kwa nini Bwana ana mipango na wewe? Adui anaweza akakujaza tabia mbaya. Adui anaweza akakujaza sifa mbaya. Adui anaweza akakujaza majina mabaya. Kuitwa mlevi ni jina. Kuitwa mgonjwa ni jina. Kuitwa mwizi ni jina. Kuitwa kahaba ni jina. Ni kweli inaweza ikawa ni tabia, lakini ikawa jina lako. Chapombe huyo. Mimi naendesha gari, unakuta vijana wamelala mitaroni, hawajafa, wamekunywa wakapindua magari. Ukiangalia maisha yako unayoyapitia, watu wanakuitaje? Watu wanakuonaje? Shetani naye anakuonaje ili aendelee kukumwagia maji taka unuke, ili watu wasikuthamini na wala wewe usijithamini na wala usijitambue kwamba wewe ni chombo cha ukombozi. Tabia yako mbaya haiwezi kumzuia Mungu aache kukuokoa. Tabia yako haiwezi kumzuia Mungu Asiwe na mipango na wewe. Simama ukauone wokovu wa Bwana. Mungu alimwambia Musa, simama ukauone wokovu mkuu wa Bwana. Wamisri hao unaowaona leo hautawaona tena, itakuwa ni historia. Utawatafuta waliofanya vita juu yako, hawatakuona na wala hutawaona tena. Nimesema hivi, Mungu akiwa na mipango na wewe, watu watasema tabia yako, watu watakuona wewe ni kero mtaani, lakini Bwana anasema hivi, simama ukauone wokovu wa Bwana, tena wokovu mkuu wa Bwana. Wamisri hawa mnaowaona leo, yani maadui waliokutumikisha, tabia mbaya iliyokuficha, hutaiona tena. Utawatafuta, utawaona tena, kwa sababu Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za Bwana za kutoka mautini zina yeye. Mungu yuko tayari kukuokoa. Mungu yuko tayari kukutoa hapo ulipo. Wewe ni traffic, unaokota pesa barabarani, lakini hujatumwa kuokota pesa barabarani. Umetumwa ili uongoze magari na madereva. Unaitwa usalama barabarani. Unaacha wajibu wako na jukumu lako, unaokota pesa. Ni kweli utajenga nyumba, ni kweli utasomesha watoto, ni kweli utafanya vyote hivyo, lakini hicho kifuniko cha kula rushwa kinakufanya usionekane. Kila mahali ambako umewekwa, ni kweli utakuwa unalipwa mshahara na serikali, umevaa uniformu, krauni na kadhalika, lakini katika ulimwengu wa roho uonekani, umefichwa. Ulimwengu wa mwili watakuona umevaa uniform, lakini utakuwa umefichwa, usionekane. Adui anaweza akakujaza mambo mabaya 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 mtaani, wakasema ana tabia mbaya, lakini umebeba kusudi la Mungu, na huo sio mwisho wako. Unaweza ukaacha kula rushwa, unaweza ukaacha kuwa mlevi, unaweza ukaacha kuwa kahaba, unaweza ukaacha kuwa mwenye tabia mbaya, magomvi huko mtaani, kelele mtaani, kupiga mke wako, unaweza ukaacha. Nimesema hakuna mtu anayependa kuwa katika hali hiyo, ila adui kwa sababu anajua umebeba kusudi la Mungu na Mungu ana mipango na wewe, anataka akuharibie. Usikubali kuharibiwa kipawa chako kisije kikaacha kuonekana. Watu watasema ni mgonjwa huyo. Ni kweli unaumwa, ni kweli umelala kitandani, ni kweli unaitwa dhaifu, mgonjwa, yuko kitandani, yuko mahututi, yuko ICU, mitungi ya gesi imeisha, mpaka pesa zimeisha. Huna tumaini la kuokoa mtoto wako, una tumaini la kujiokoa wewe, una tumaini la kuokolewa na awaye yote, lakini Mungu ana mipango na wewe, lakini Mungu ana kusudi na wewe.
Ukiliangalia lile kusudi la Mungu na mipango ya Mungu, ndipo utakapouona utukufu wa Bwana umekuzukia. Na ukisha kuzukia, utukufu wa Bwana ukaonekana juu yako, na mataifa wataijia nuru yako, wataijilia nuru yako ambayo inaonekana, na wafalme wataujia mwanga wa kuzuka kwako. Ni lazima uanze kuzuka, uanze kuchipua, uanze kuonekana, uanze kujulikana. Kwa nini kuna watu ambao wanaitwa kifiga kwenye jamii, kwenye society yetu? Kwa sababu tayari wamechipuka. Kitu kinapochipuka kinaanza kuonyesha matawi yake na kinakuwa na nguvu ya kutoka ardhini, kinachipuka. Leo nuru yako ikianza kuonekana, mataifa yote wataijilia nuru yako. Watu wa kila kabila, wa kila lugha, wa kila taifa watakuja, na wafalme wataujia mwanga wa kuzuka kwako. Maana yake umechipuka. Ulikuwa umefunikwa, ulikuwa umefichwa, sasa blanketi limetoka, bushuti imetoka, magunia yametoka, takataka zimetoka, umechipuka kwa sababu ya utukufu wa Mungu uliokuzukia, nuru yako iliyokujia, na wewe ukakubali kuchomoka. Chomoka hapo ulipofunikwa. Iko nguvu ya kufanya kitu kitoke. Kilikuwa kimefunikwa, kinatoka kwa nguvu. Ardhi inapasuka, hata kama ulikuwa umefunikwa kaburini, unafufuka. Kuondoka kuangaza ni sawasawa na kufufuka au kufufuliwa. Maana yake watu wataanza kuona mwanga, wataanza kuona nuru. Nimesema hivi, huo sio mwisho wako. Yawezekana hapo unajihoji, hivi kweli mimi maisha haya na mimi nitakuja kuwa mtu? Ndio, wewe ni mtu. Ndio, Mungu anakujua, ameweka vipawa, umezaliwa navyo hivyo vipawa. Vikianza kuchipuka hivyo vipawa, watu watasema alikuwaga wapi? Nilikuwa nazungumza na binti yangu nikasema, miaka yote mimi nimeishi, sijawa na mawazo makubwa kama nilionayo sasa. Sijawaza uwekezaji mkubwa kama nilionao sasa, kwa sababu utukufu wa Bwana umenizukia. Utukufu wa Bwana umeonekana juu yangu. Mimi sikupata mtu hata wa kunifundisha haya. Sikupata mtu wa kunitia moyo, kuniambia songa mbele. Nilikuwa naambiwa nisubiri kwenda mbinguni. Kwa hiyo sikuwa na kitu cha kuwaza zaidi kuliko kwenda mbinguni. Sikuwa na mawazo zaidi ya uwekezaji. Watu wa dunia wanawekeza, wanajenga viwanda, wananunua mabasi, wananunua maroli, wanawekeza maisha yao. Watu wanaenda mpaka migodini. Mimi nilikuwa naponda sana masuala ya migodi. Naona kama watu wanapoteza fedha. Nilikuwa naona watu wanaolima wanapoteza pesa, wanalima nini? Si wana hela ununue tu. Nilikuwa nimefunikwa, nimefichwa. Nilikuwa sioni. Naishi Dar es Salaam, najiona mtu bora zaidi. Kuona na marafiki, ikifika jioni ni kwenda kula mikia ya ng'ombe, kula ulimi, kula kitimoto. Yaani naona ndio maisha yameishia hapo. Vikao ambavyo haviishi kila mara, vikao vikao, kuvaa tai na suti wakati wa jua kali. Yaani niliishia hapo. Unajua vitu vikikuficha akili yako inadumaa, huwezi kuonekana. Unabaki kubaki kwenye sifa ya zamani zamani, mimi zamani zamani. Kuna watu wengine wanasifia utajiri wao, elimu yao ya zamani, lakini leo lazima uondoke uangaze. Kama nilivyosema, mwezi unaokuja, maana tunakaribia huu mwezi wa kurejesha, unakaribia kuisha, maanake tayari tumerejeshewa ili tuondoke tuanze kuangaza. Unajua, ukisharejeshewa vitu vyako, ukarejeshewa kibali chako, unaondoka unaangaza. Utukufu wa Bwana unakuzukia. Watu wanaanza kushangaa, alikuwaga wapi? Mbona leo ameanza kuchipuka? Mbona leo ameanza kusikika? Utaanza kusema na kusikika. Kwa hiyo kusudi la Mungu bado liko ndani yako. Watu wanaweza wakaeneza sifa mbaya. Watu wanaweza wakakusema vibaya. Watu wanaweza wakakutathmini vyovyote vile wanavyofikiria. Lakini Mungu ana kusudi na wewe, Mungu ana mipango na wewe, na huo sio mwisho wako. Mwisho wako ni mwema kuliko mwanzo wako. Niliwahi kufundisha somo mwaka 2008. Unaanza vibaya, unamaliza vizuri. Watu wengi tunaanzaga vibaya na tunakuwa hapa katikati tumechengwa, tumepindishiwa njia, tumepotea kwenye njia. Lakini kwa sababu Bwana ana mipango na sisi, Bwana ana kusudi na sisi, anaturudisha kwenye direction yake. Kubali upitie kwenye direction ya Mungu, kwa sababu Bwana ana mipango nawe. Unaweza ukawa unaitwa wanasema hana akili huyu. Kila mtu ana akili, kila mtu, hata kichaa ana akili, lakini ana tatizo, na hili tatizo ni vitu vilivyofunika maisha yake. Hakuna mtu anayependa awe kichaa. Hakuna mtu anayependa aitwe mwehu, hayupo. Hakuna mtu anayependa kuitwa mwenye kifafa, anaangua kifafa, hayupo. Ni adui anajaza mablanketi, watu wanazimia. Kuna mtu hapa ameamka amezimia, anataka aongezewe damu, anaongezewa maji, kazimia. Adui, umefanya kazi nzuri, malipo ya adui ni kutaka ufe. Malipo ya adui ni kukufanya wewe utumie gharama kubwa ya kujitibu au kujitibisha. Kwa hivyo kwenye maisha ya mtu au maisha ya mwanadamu yeyote, kuna vitu ambavyo vimekuwa vikikuficha bila wewe kujua. Nimezungumzia tabia kama ambazo Rahabu alikuja kuwa nazo wakati hakuzaliwa nazo, ili aonekane kahaba, mtu wa hovyo. Lakini nataka nikuambie, hata makahaba wana kazi. Siwapongezi na wala siwatii moyo kwa kazi hiyo, kwa sababu hawakupenda na wala hawakuzaliwa wawe hivyo, lakini wana kusudi la Mungu la uwepo wao, kama alivyokuwa Rahabu. Mbona Mungu hakutumia watu wema mle mjini Yeriko? Kwa nini hakuwatumia? Kwa nini Mungu alitumia watu wadogo hao? Alimtumia huyo mama mdogo tu. Kwa hivyo huyu Rahabu hakuzaliwa kama watu walivyomuita. Alizaliwa akiwa binti mzuri, hatimaye adui akamjaza jina baya, sifa mbaya, tabia mbaya.
kwa lengo la kuondoa kusudi la Mungu juu yake na mipango ya Mungu juu yake. Kazi ya adui ni kupanda magugu. Bwana anapanda ngano njema, lakini adui anapanda magugu yanayofanana na ngano. Ni kweli huduma yake aliyokuwa akiifanya ilikuwa inawapoza watu wanaume, lakini haikuwa sifa njema, haikuwa tabia njema, kwa lengo la kumharibia. Ukiwekewa tabia mbaya ili ushindwe kutimiza kazi uliopewa na Bwana, lakini hakuna kilichomzuia Bwana kutimiza kusudi lake. Usije ukajilaumu wewe kwa tabia uliyo nayo, maisha mabaya unayoyaishi. Mungu amekuwekea uwezo wa kushinda na kutimiza jambo lake. Jambo lake, sema jambo lake. Mwandishi wa kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 13 anasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Una change direction. Badilisha mwelekeo wako ulionao. Mwamini Mungu, kubali maneno ya uzima, mpokee Kristo, ufanikiwe. Hiyo ni kanuni ya kubadilisha na kuondoa vitu vilivyokufunika au vilivyokuficha. Tumeona hapa Isaya anatoa unabii kwa kanisa au kwa watu wa Mungu. Ukienda ule mstari wa 4 anasema, inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana na kukujia wewe. Baada ya kuondolewa tabia mbaya, ukapewa kipawa ambacho ni sawa na kito cha thamani kwake yeye aliye nacho, kigeukapo hufanikiwa. Naamini mwezi huu kabla haujaisha, unapoingia mwezi wa kuzukiwa na utukufu wa Mungu, hutaamini mpendwa, hutaamini. I'm sure hutaamini kila ambacho Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yako. Tabia zote za umbea, tabia zote za wizi, tabia zote chafu ambazo ulizonazo na watu wamekuchoka zinaenda kuisha. Umechelewa kuolewa, huna hata mtoto wa kusingiziwa. Zile tabia zikiondoka juu yako, nuru ya Bwana ikikujia, utukufu wa Bwana ukikuzukia, na utukufu wa Bwana ukionekana juu yako, anasema mataifa wataijia nuru yako, wafalme wataujia mwanga wa kuzuka kwako. Kuchipua, kuna watu wanaenda kuchipua upya. Nilikuwa natoa mfano hapa, nikasema mimi miaka yote ile na ujanja niliokuwa nao wa maisha, lakini nilikuwa nimefichwa. Nikwambie sasa, na mimi nilikuwa sijui kwamba kuna dunia nyingine. Nilijua dunia ni Dar es Salaam, dunia ni Nairobi, dunia ni Arusha, dunia ni Kigali. Nikaishia hapo kwenye kuzunguka, lakini sikuwa na akili ya kujua namna gani Mungu anataka anitumie kwa ajili ya kuwasaidia watu na mimi nisaidike kupitia watu. Anasema wanawako watakujia kutoka mbali. Ndio maana ya mwezi wa urejesho au kurejesha mateka. Wapendwa, tutakapopona katika hali hizi na kuondoa vitu vilivyotuficha, kila kitu kitakaa sawa. Na adui hapendi uyasikie haya na uyaamini.
Anataka ubaki hivyo hivyo. Ukisoma Injili ya Yohana sura 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja, bali mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Watu wengi hawakuamini hata ujio wa Yesu. Mpaka leo Israeli hawaamini juu ya Yesu. Bado wanasubiri Musa, bado wanasubiri Masia mwingine, hawaamini. Kitu cha pili kilichoficha maisha yako usionekane ni udhaifu. Udhaifu gani ulionao? Mashetani ya dunia yote yana uwezo wa kugeuza maisha yako yakageuka kuwa ni magonjwa na udhaifu kwenye mwili. Unakuta mtu mwingine ana jipu, alikwaruzika tu na kamti linaota jipu, nataka jipu hilo lipasuke, usije ukaitwa kirema, mlemavu wa miguu. Alianza kupata miguu ikavimba na kadhaa, unaambiwa hivyo, unakuwa na udhaifu. Wengine wana uvimbe kwenye sehemu zao za siri, wengine wana uvimbe kwenye via vya uzazi, wengine kwenye mlango wa mimba, wengine kwenye mji wa mimba. Wana yani majini na mapepo ujigeuza kuwa udhaifu, kuwa magonjwa. Ukilala unalaliwa, na adui anapenda watu walale ili awafunike, awafiche, wafe. Nilikuwa nafundisha siku moja nikasema magonjwa ni tangazo la kifo, na mara nyingi huwa tunajaribiwa kupitia hapo. Uugue, uanze kusikia hali mbaya, uanze kuwaza kufa, na unapofunikwa uonekani ili ukubali kufa. Usikubali kufa kizembe. Uliwahi kuona sinema wanasema yule anayecheza sinema anaitwa nani? Wanasema nani afi? Yule mwenye sinema yake, mimi siyajuagi. Mtaniambia nyewe mnaotizama sinema. Yule muongozaji wa sinema huwa hafi. Ni kweli au sio kweli? Hafi. Mpaka sinema inakuisha. Atapigwa, atafanywaje, atafanywaje? Mtaniambia basi, mimi sijui ya maneno. Sasa kuna wimbo aliimba Bahati Bukuku akasema mbeba maono hafi. Na mbeba maono hakubali kufa mpaka maono yake yatimie. Hata kama yatatimia, hatakubali kufa. Hatakubali kufunikwa, maono yake yafunikwe. Usikubali kufichwa. Kuna watu wengi wako tayari kujifunika nyuso kwa aibu. Unajua mtu unaweza ukawa na tabia ya aibu, unasema mimi sasa watu watanionaje? Kuna mtu mwingine anaogopa hata kutembeza nyanya, mchicha, eti anaogopa watu wasimcheke. Ni udhaifu, udhaifu. Kwa sababu shetani anatumia aibu yako kukudhoofisha, kukufanya ulale njaa, kukufanya ukose mahitaji yako ya lazima. Kazi ni kazi. Kuna watu wanachimba, wanaenda mashimoni huko, wanaitwa nyoka, wanaenda mpaka mashimoni huko, wanaenda kwa kamba, wanarudi kwa kamba, ili mradi wa mashetani huweza kujigeuza, yakikuingia yanakutia kilema. Kwa hivyo mojawapo ya matukio kwenye mwili ni damu kusafiri kwenda mwili wote, kutokea kwenye moyo unasafiri. Moyo kabla haujasafirisha damu unaanza kujipa wenyewe, alafu unapeleka kwenye ubongo na hatimaye damu inaenea kwenye ini na baadaye kwenye viungo vingine na vingine, kwa sababu damu ikiingia kwenye ubongo, uwezo wako wa kupanga mipango unaongezeka.
Uwezo wako wa kufikiri unaongezeka. Adui anaweza akajaribu kukuwekea magonjwa ili uwezo wako wa kufikiri usifanye kazi sawa sawa. Mashetani wana kawaida ya kwamba ukiamka asubuhi uanze kujisikia vibaya, kichwa kinauma. Kuumwa kwa kichwa ni mashetani yanataka yakatishe ndoto zako, kuharibu mfumo wako wa usafirishaji wa damu kwenye ubongo. Nimesema hivi, damu inatoka moyoni inapandishwa kwenye ubongo, inatoka kwenye ubongo inarudi kwenye ini na kuendelea kwenye viungo vingine. Kuumwa kwa kichwa, damu inakuwa haisafiri vizuri kwenye ubongo. Kama damu haisafiri vizuri kwenye ubongo, maana yake yale mamlaka ya giza ambayo yanakatisha kusafirishwa kwa damu. Utaniambia inakuwaje? Lakini unajua mashetani yanamjua mwanadamu kuliko anavyojijua, kwa sababu wakati wa uumbaji Mungu alikuwepo na alikuwa ameshayaumba hayo madude, yalikuwepo na yaliona jinsi Mungu anavyoumba. Kwa hiyo yanamjua mwanadamu yalivyo, kwa sababu yanaweza yakamunga, sababu yenyewe ni roho, ni roho zinazotumika kwa ajili ya kukatisha mfumo wa damu, mfumo wa viungo, mfumo wa via vya uzazi, mfumo wa kufikiri kwako, kuwaza. Unasikia kichwa kinauma, unalalamika, mimi kichwa kinauma, kichwa kiumi tu bila sababu. Kuna mapepo yanayotia udhaifu katika mwili. Wakati mwingine unaweza ukaamka ukasikia kifua kinauma. Mimi mara nyingi hapa ninapokea simu, baba, kifua kinauma, hata kupumua nashindwa. Yanaenda yanakalia mapafu au yanakaa kwenye njia ya hewa. Shida yake yakatize ndoto zako, yakatize mpango wa Mungu na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Unaanza kupumua vibaya, unaanza kupooza kifua ili ushindwe kufanya maamuzi, kupanga mipango. Maana unapofanikiwa adui anachukia. Wale wasiokupenda wanaweza wakatuma majini, wakatuma mapepo kwenye mwili wako, na kibaya zaidi, unadhania ni magonjwa ya kawaida, lakini si magonjwa, ni vitu vinavyokuja kufunika, kuficha, ili usiendelee kwenye mpango wa Mungu, kusudi la Mungu na mafanikio yako. Vitu vinavyoweza kuficha usionekane, kukuficha usionekane, viko vingi. Tumesema udhaifu ulio nao leo, unahangaika, unaenda hospitali hii, unaenda hospitali hii, unakunywa madawa haya na kadhalika, na unaambiwa tumia tiba mbadala, unajaribu, unatumia fedha zako zote. Adui lengo lake ili usifanikiwe, ili usiondoke kuangaza, ili usitambue kwamba Mungu anakupenda. Anasema simama utazame Wamisri hawa unaowaona leo, hutawaona tena. Simama ukauone wokovu wa Bwana. Leo utauona wokovu wa Bwana kwenye maisha yako, baada ya kukufunua na kuondoa vitu vilivyokuficha usionekane. Ondoka uangaze. Kuna watu wakiwa wazima wanakuwa na mipango mingi ya maana, lakini Mashetani wanaweza wakakufunika uwe na udhaifu muda mrefu. Kuna mtu ambaye amepooza hapo muda mrefu, alikuwa na mipango mizuri tu, sema nikipona nitajenga, nikifanya hivi nitafanya hivi, nikizaa watoto nitawasomesha. Na ana mipango mingi. Kwa jina la Yesu leo tunakiondoa kitu kilichokuficha dhidi ya afya yako kwa jina la Yesu. Tunaona kwenye Agano la Kale, Agano Jipya, kipindi cha Bwana wetu Yesu Kristo akiwa hapa duniani wakati wa huduma, aliweza kukutana na mwanamke mwenye pepo la udhaifu muda wa miaka 18. Alikuwa amepindama mgongo wake, hawezi kujinyoosha. Kumbe vitu vingine ni mapepo. Unaweza ukasema labda alivunjika, wanasema spinal cord imefanyaje? Unavalishwa corset. Ziko elastiki fulani hivi wanavalishwa, wanafunga kwenye mgongo, pengine kifuani. Kumbe pepo tu amekaa hapo, kama alivyomfanya huyu mwanamke. Ukisoma Injili ya Luka sura 13 mstari wa 11, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo la udhaifu muda mrefu au muda wa miaka 18, naye amepindama hawezi kujinyosha. Unaona? Lakini baada ya kukutana na Yesu alimnyoosha tu. Dakika, nataka nikwambie, hata kama umepindama leo utanyooshwa tu. Ukiwa na magonjwa huwezi kupewa kazi. Na ndio maana hata wakati wanapoitisha kazi kuna fomu ya kujaza ambayo unapeleka kwa daktari, unapimwa kama una magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya kurithi, unaandika. Huwezi kwenda jeshi kama wewe ni mgonjwa, huwezi. Hata shule unajaza fomu. Kwa nini unajaza fomu? Ili wajue kwamba wewe umekamilika sekta zote. Kazi wanauliza, uliwahi kuugua ugonjwa wa akili? Uliwahi kufungwa jela? Sheria zimeambatanisha vitu mbalimbali ambavyo vinakupa criteria ya wewe kuajiriwa au kusoma. Kwa hiyo haya mapepo kazi yake ni kukatisha ndoto za watu. Ukiwa mgonjwa atasema hawezi, huyo ni mgonjwa. Uliwahi kuona hospitali wanaenda kuchukua wagonjwa hospitali wanawaajiri? Uliwahi kuona wagonjwa wanachukuliwa wanaenda jeshini au jeshi la polisi au magereza? Wanachukua vijana ambao ni wana afya bora, wana nguvu, akili timamu. Ukipata nafasi ya biashara watasema wewe ni mgonjwa. Benki huwezi kwenda kukopa. Kwanza ukienda unakohoa kohoa, meneja anaanza anakuambia, ngoja tutaangalia, subiri kidogo, tunafuatilia jambo lako. Wanajua huyu anakaribia kukata kamba, huyu mkopo wetu utapotea huyu. Wanakupima, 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 wakiona huko ngangari wanajua huyu anafaa. Wewe sio mgonjwa tena, unaweza kufanya biashara, unaweza kuinuka ukaangaza, unaweza ukaondoka ukaangaza. Udhaifu usikufanye wewe ukate tamaa. Wako watu ambao walilala kaburini siku 4, lakini walipokutana na Yesu walikuwa wazima tena, walirejeshewa uzima tena, na leo utarejeshewa uzima. Huyu mwanamke ambaye ana udhaifu wa miaka 18 amepindama, amekutana na Yesu, na leo utakutana na Yesu. Ndio maana ya kuondoka kuangaza, kwa kuwa nuru yako imekujia.
Tunamuona mtu mmoja kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokuwa wameshuka chomboni, mara walikutana na mtu ambaye ametoka makaburini. Yeye aliishi makaburini tu, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini. Yaani yeye kazi yake ni kuishi makaburini. Pengine una ndugu ambao ni vichaa. Mpendwa, nataka nikuambie, huyu mtu alikuwa amejaza vipawa ndani. Baada ya Yesu kutoa yale mapepo, akamuomba afatane na Yesu. Yesu akamwambia hivi, nenda kwenye mji wako ukawashuhudie habari njema kwamba mliyekuwa mnamfunga minyororo sio huyu, kabadilishwa, amerejeshewa, amerudishiwa afya, amerudishiwa akili. Kilikuwa ni kifuniko tu kimemfunika huyu mtu. Pengine wewe kuna vitu vimeficha maisha yako, huonekani. Unaitwa kichaa, unaitwa mwehu, unaitwa mgomvi, unaitwa kahaba, unaitwa mama huyu mchonganishi, mbea mjini, mtaani, mlevi, omba omba. Hata cheo cha omba omba kipo. Ukiamka asubuhi, naomba chumvi, naomba sukari, naomba kijiko, naomba kisu. Wewe ni kuomba mpaka njiti za kiberiti, mpaka stiki unaomba. Udhaifu baba, udhaifu mama, udhaifu. Udhaifu. Huyu mtu, wale pepo wachafu walipotoka waliingia kwa nguruwe, nalo kundi likateremkia katika gengeni, wakaingia baharini, wapata 2000 wakafa baharini. Leo mapepo yaliyofunika maisha yako yaingie huko, yafie baharini huko. Tunaona wachungaji wa nguruwe walikimbia wakaeneza habari za mtu yule ambaye alikuwa anafungwa minyororo makaburini, jinsi alivyotolewa mapepo na Yesu. Na hatimaye mtu akaja kuwa mwinjilisti mkubwa sana kijijini. Nataka nikwambie una kipawa kikubwa sana kiko ndani yako. Na watu wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi amevaa nguo. Unaona, alikuwa anakaa uchi, lakini baada ya kurejeshewa kipawa chake alivaa nguo baada ya kukaa uchi. Akili zake zimerudi. Nataka nikwambie hata akili zako zitarudi. Wanaita mjinga, wanakuita mjinga, mpumbavu huyu, yuko hivyo hivyo. Huyu mtu aliyekuwa na jeshi la mapepo 3000 wako ndani ya kichwa humo, wanapiga, anapiga watu minyororo, akimfunga anakata. Lakini alikuja kuvaa nguo, alikuja kurejeshewa akili zake. Mimi nataka nikwambie, watu wataogopa baada ya kukuona wewe umebadilishwa, na wataeleza mambo yako yaliyokupata. Na wakamwambia Yesu aondoke kwenye mji wao, aondoke kwenye mipaka ya nchi yao. Mtu huyu alikuja kuwa mhubiri mkubwa, lakini alikuwa amefunikwa au amefichwa na jeshi la mapepo. Unajua, mapepo yakimuingia mtu yanamfanya mtu huyu kuwa mtu mbaya. Unasikia mtu huyu mbaya, sio yeye ni mbaya, ni mapepo yamefunika maisha yake. Kuna watu wamefunikwa na tabia ya udhaifu wa hasira. Yeye kazi yake ni kuzira tu, kususa. Kuna msemo wa Kiswahili, ukisusa twala, ukizira twala. Wacha wasuse, sisi hatususi. Huyu mtu walimwekea mapepo njia panda kuzuia watu wasipite, lakini Bwana Yesu alipomuona alivuka na kwenda kumfungua. Na baada ya kufunguliwa akaenda kutimiza kusudi la Mungu kwenye mji wake wa Dekapoli. Ukisoma habari hii utashangaa. Unaweza ukafikiri labda ni uongo au ni maneno ya mwandishi Luka, lakini ilikuwa hivyo na wewe itakuwa hivyo. Ukikutana na nuru ya Mungu ndani yako, ikakujia ndani yako, vitu vile ambavyo ulikuwa huwezi kufanya utaanza kuvifanya. Udhaifu uliokuwa nao na watu walikuita kwa majina hayo ya tabia yako, maisha yako, udhaifu wako yakiondoka, unakuwa mtu wa hatari, wa thamani. Tatu, akili zako zikiwa zimefichwa, zimetiwa giza, umefarikishwa na Mungu kwa sababu ya ujinga ulioko ndani yako, kwa sababu ya ugumu wa moyo wako, utabadilishiwa akili yako. Leo akili zako zitiwe nuru na macho ya moyo wako yatiwe nuru, uanze kuona vitu ambavyo Mungu anavisema juu yako. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 14, 18, anasema ambao akili zao zimetiwa giza. Akili za mtu zinatiwaje giza? Ukijiuliza sasa, mimi hapa nilivyo, akili yangu inawezaje kutiwa giza? Kwa sababu umefarakishwa na uzima wa Mungu, kwa sababu ya ujinga ulioko ndani ya huyo mtu, kwa sababu ya ugumu wa moyo wa mtu huyo. Nimesema hivi, mimi nimeishi Dar es Salaam toka 1986, lakini miaka yote nilikuwa naenda, lakini nilipohamia Dar es Salaam, nimekaa Dar es Salaam miaka mingi mingi, karibu miaka 36 maisha yangu ya ujana. Kwa hiyo nilijisahau, akili zangu zilitiwa giza. Ni kweli nilikuwa nishaokoka, lakini vitu vingi nilikuwa sivielewi. Najua maisha ni kula na kunywa tu, maisha ni anasa, ni starehe tu. Kumbe kuna vitu zaidi ya vile ambavyo nilikuwa naviwaza au naviona. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Unaweza ukawa ni msomi, unaweza ukawa ni tajiri, una mali na fedha, lakini ndani yako Mungu wa dunia hii akakupofusha fikra zako kwa sababu ya kutokuamini. Isikuzukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu, ukabaki hivyo hivyo na dini yako. Mtu ukimwambia amini, okoka, Kristo aweze kutawala maisha yako, mimi na dini yangu. Fikra zako zimepofushwa kwa sababu ya ugumu wa moyo wako. Nne, umaskini ni kitu kinachoweza kukuficha usionekane. Mwenye fedha akiwa na shida yoyote, anataka kujenga, anataka kununua gari, anataka kusomesha watoto, atatumia fedha zake, atatatua shida zake, atajenga nyumba yake, atasomesha watoto wake, atalisha watoto wake. Angalia maskini. Hapa nimekuwa nikipiga kampeni ya watu kutokubali kujilisha vitu ambavyo haviliki, ambavyo Mungu hajasema tu vile. Wewe unasema kwa sababu ya maisha, Ni kitu kimeficha maisha yako, usitambue na kugundua kwamba mimi Mungu ameniweka duniani niishi maisha yanayompendeza yeye, nile chakula ambacho Mungu amenipa. Kwa hivyo umaskini ni kitu kinachoficha maisha yako yasionekane. Mara nyingi mashetani wakiona mbele yako utakuja kuwa mtu hatari unakoenda, wanakufunika, wanakuficha kwa umaskini ili ukwame. Wengine wameshindwa hata kusoma. Enzile sisi tulikuwa tunasoma kwa fedha. Unaanza darasa la kwanza unalipa ada. Tulikuwa tunalipa ada sisi. Lakini tunashukuru Mungu kulikuwepo na chama cha ushirika cha BCU. Tulikuwa tunasomeshwa kwa kahawa. Wazazi wetu waliokuwa wanalima. Kipindi kile cha ujamaa ulipoingia wakavunja vyama vya ushirika, tukashindwa hata kusoma vizuri. Sisi tulikuwa tulipi hivi ada, BCU ilikuwa inalipa tu. Yaani unaingia darasa la kwanza unalipiwa mpaka la nne unalipiwa, la saba unalipiwa. Tulipofika katikati wakavunja. Walipovunja wakatia watu maskini. Unajua umaskini unalazimishwa aidha na watawala walioko na watu wasiokuwa na macho. Wanafanya hivyo labda kufifisha ndoto zako au kabila fulani au taifa fulani, unaona? Kwa hivyo hivi vitu vinavyoficha maisha ya watu. Unajua umaskini, kuna mtu mwingine hajitaki umaskini. Kuna wengine anaweza akakutia umaskini. Mtu anaweza akachoma nyumba yako, mtu anaweza akaloga mtoto wako, sana kutia umaskini. Mtu akaweka misumari ili utobolewe tairi. Wanafanyaga, tunapita tu. Unashangaa msumari umetoka wapi? Kumbe mtu alitega msumari ili ukwame. Unajua umaskini unalazimishwa. Kwa hivyo umaskini unakwamisha ndoto za watu. Unaweza ukawa na ndoto kubwa, unaweza ukawa na maono makubwa, lakini maskini hana sauti ya kusema jambo likafanyika au likasikika. Tunamuona nabii wa Mungu alikuwa anaitwa Daudi mwana wa Yese, alitoka kwenye familia ya kimaskini. Nabii wa Mungu alifika kwenye familia yake akamwambia mzee Yese, kesho aje ampake mtoto wake au mwana wake mafuta ili awe mfalme. Kaka zake walikuwa na uwezo wa kivita, walionekana wao wenye muonekano mzuri wa kifalme, warefu, sura zinalipa za PhD, HB. Nabii Samueli alipokuwa akiangalia kaka zake, alimuona mmoja asiyeonekana, lakini amefunikwa, amefichwa, yuko mbali na familia, anakaa machungani tu. Unaweza ukatolewa hapa nyumbani kwako ukapotezwa, ili usije ukawa na ndoto, ili mipango yako isije ikafanikiwa. Unaondolewa, unaenda kuwekwa huko pembeni. Pengine umekataliwa hata nyumbani. Ndugu zake wanamkataza asije kule ili wawekwe wao kuwa wafalme. Samueli alipoona hayo alimuuliza mzee, hawa ndio wanao wote? Mzee Yese akasema, akamwambia, ndio, ila kuna kamoja kako huko machungani, lakini hakana mazoezi ya vita. Unaona, pengine hata wewe baba yako anakuona wewe, lakini utakuja kuwa msaada mkubwa wa familia. Lazima uchomoze, uchipuke. Ndipo Samueli akaamuru aletwe, naye akaletwa, akawekewa mafuta. Daudi akawashangaza sana baba yake na kaka zake kuwa yeye ndiye atakayekuwa mfalme. Na wewe pengine watu hawakuoni kwa sababu umefichwa, lakini kuna siku utafunuliwa hapo ulipo. Ndugu zako watakuona wewe ni wa thamani.
Ndugu zako watakushangaa, kutoka machungani unakuja kuwa mtu mkubwa. Cha kushangaza, wale ambao hawakutiwa mafuta ndio walioenda kwenye vita. Mwenye kupaka mafuta ndiye aliyeshinda vita. Hao walienda kupigana vita, aliyetiwa mafuta akashinda vita na jina lake likaanza kujulikana. Sio kale kachungaji ka mbuzi ka kondoo. Mfalme. Mungu atusaidie wana wa Mungu. Vifuniko viondoke kwenye maisha yetu. Chochote ambacho kimeficha maisha yako, tayari Mungu amekutia mafuta, utamshinda Goliati kwa urahisi, kwa wepesi. Mungu atubariki sote.